Mimi naitwa Moza Kaspari Nguruwe. Mimi toka nianze kujitambua kuanzia mwaka 1980 ndio nimeanza kuona hapa kidogo hali sio mzuri ya huduma ya afya. Lakini kwa bahati mzuri mwenyewe nilipata kuzaa za watu wawili, ikaa naenda kutibiwa Ndanda. Ukiwa na ujauzito ukienda kule lazima utakodi gari ambayo inagharimu shilingi 10,000 na ukichukua bajaji pia unalipa shilingi 6,000. Kwa kipindi chote tumeishi katika maisha hayo ya shida, lakini pia tukifika kule gharama za afya ni kubwa sana, kiasi kwamba watu wengine wanazalia nyumbani, tunapoteza watoto, saa ingine mama na mtoto wanakufa. Watu ambao wamejifungulia njiani wengi ambao wamepoteza watoto, lakini kuna binti huyu ambaye alipoteza mtoto na mwenyewe kufariki. Kufuata huduma ya afya karibu, ilibidi aje hapa akajifungulia maeneo ya pale pale kwetu. Kwa bahati mbaya pale mtoto alipotea, na mwenyewe baada ya kumwagika damu nyingi kufika Ndanda sio pia na yeye akafanyaje, akafariki. Umbali usababisha tunao tu mtaani watu wanajifungua watoto pia wakafa. Lakini mtu mwingine anaingia kabisa kwenye gari, anachukua gari, anaingia kwenye gari akajifungulia njiani, bado kuna lia watu kakope hela tupate kufika hospitali. Kwa hiyo hivi vitu vya kutuletea sisi hospitali hapa naona vitaokoa mambo mengi sana kwa kina mama. Akina mama ndio tulikuwa tunapata shida sana.
Chikolopola kumejengwa kituo cha afya ambacho pia tumepewa milioni 250, na hapa ni zaidi ya kilomita 40 ukitoka kwenye hospitali ya halmashauri. Hawana kituo. Kituo cha jirani ni zaidi ya kilomita 20 ambacho itabidi waende na gaga. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuongeza kwanza ubora wa huduma, kwa sababu tutamhudumia mteja akiwa hajakwenda umbali mrefu, lakini hajapata madhara makubwa ya ugonjwa, yani kutembea kwa muda mrefu, lakini tutawapunguzia gharama hawa wananchi.
Kwanza sisi tumefurahi kupokea huu mradi, tumefurahi sana na kwa kweli hatuamini kinachojitokeza. Yaani watu ni kama vile walijenga mazoea, yaani kwa kuwa ilikuwa haina namna, kwa hiyo tuliona tu kama basi maisha yenyewe yatabaki hivyo hivyo tu.
Ninamshukuru Mama Samia, yaani ninamshukuru, shukurani zangu ni za dhati, na sio mimi tu, wananchi wote wa tarafa hii na kata hii wanashukuru sana. Mimi kama mama nasema kweli ni mama, mama yoyote akiwa kiongozi anakuwa na huruma, sababu hii ni huruma na anaokoa maisha ya watu, sio ya mtu mmoja, yaani ni maisha ya watu, jamii yoyote ambayo itazunguka, hata na wapita njia, mimi naamini watakuja kutibiwa hapa.
Mama Yuko Kazini.